Kwamba mamia ya wafanyabiashara katika soko la Suneka huko Bonchari katika kaunti ya Kisii wana kila sababu ya kutabasamu baada ya mradi wa kusambaza maji safi kukamilika. Washikadau mbalimbali sasa wanaonya kuhusu uwezekano wa mlipuko wa magonjwa iwapo usafi hautadumishwa. Crispin Otieno anaungana nasi mubashara na mengi zaidi kutoka Suneka. Crispin.
Naam, Nimrod, ulivyosema tupo katika soko la Suneka hapa ikiwa ni Bonchari, kaunti ya Kisii, ambapo ujenzi wa soko hili limekuwa na tatizo ama limekuwa kama limekwama kwa takriban zaidi ya miaka 8, na hadi sasa wale ambao ni wafanyabiashara katika soko hili wamekuwa wakilalama kwamba hali sio nzuri, hususan jinsi ambavyo mazingira yalivyo, na pia kumekuwa na ukosefu wa maji katika soko hili. Ndio maana washikadau mbalimbali hii leo wamefika hapa kama njia mojawapo ya kupata suluhu ya kudumu katika tatizo hilo. Lakini kwanza kabla nizungumze na washikadau ambao wamefika hapa, mazingira katika eneo hili hayajakuwa mazuri, na ndio maana wamekuwa wakihofia kwamba huenda mkurupuko wa magonjwa kama vile kipindupindu huenda yakatokea iwapo hatua madhubuti haitachukuliwa ili kudhibiti hali katika eneo hili. Nao washikadau mbalimbali hapa, nitakuwa nikizungumza wale wanafanya katika soko hili, lakini kwanza nianze na huyu mmoja wa wafanyabiashara katika soko hili. Hebu tuambie unaitwa nani, alafu kama mfanyabiashara hapa hali imekuwa vipi? Tunafahamishwa kwamba kumekuwa na ukosefu wa maji. Nitakushikilia, anza tuna majina yako.
Kwa majina naitwa Sabina Blaki, nafanya biashara hapa Suneka. Soko yetu hapa ya Suneka iko hali mbaya. Tangu last month hakuna mahali tunaweka takataka. Kila kitu iko mbaya. Na tena kuna mahali maji kisima kilichimbwa 2023 mpaka saa hii hiyo maji hakuna. Lakini saa hii nimeona Mama County amekuja kutusaidia kwa kutengeneza hii maji. Na tena kitu kingine nauliza Mama County, kama mama ya county, vile tuko sokoni hapa, ajaribu kututetea, hata choo hakuna. Sijui kama atasema aje juu ya choo na hiyo maji aweke hiyo kisima kilichimbwa 2023. Tunataka Mama County badala ya kuchimba kisima ingine aendelee na hiyo kisima, aweke maparibu Suneka mzima mpaka karibu kiwanja ya ndege huko chini. Na hii maneno ya takataka tunaomba Mama County aone vile anatusaidia ndio tukue na mazingira mazuri.
Pia wewe kama mwenyekiti wa soko hili tujenge tu taswira, tatizo haswa huwa liko wapi na nini kilisababisha miradi kama hii labda kukwama hapo awali?
Mimi naitwa Andrew Mugire Mas, ni chairman ya mji wa Suneka. Kwanza nashukuru Mama County Madam Donya kwa ukuja kutusaidia maji. Na hii maji ndio itatusaidia hata soko watu wasafishe manguo nini mboga vizuri, hata nyanya vizuri, kwa sababu hii maji itafanya hata ugonjwa ambaye inakujanga ovyo ovyo ikose. Mi namuomba wakati atatengeneza hii atuletee hiyo pambu iliyoharibika, atuletee sora ya kutosa, sora ambayo itafanya hii maji itoke chini ndiyo isaidie watu surrounding. Vile tutakuja hii market kuanza, tutakuja kufungua vile imeendelea kuisha, tunaomba kila mtu apate pahali, tupate hata 10 nini bridge 10 ndiye tupate kila mahali tupate maji mazuri ambayo tutatumia miaka mingi, sio ile inawekwa siku mbili tatu tena imeisha. Na tanki tunaomba ikue zaidi ya 5, kwa sababu hii mji wa Suneka ni kubwa sana. Hiyo ndio njia itatusaidia. Na vile uliahidi ati wa kina mama watatoa kwa ni nyungu wa kichwa, naomba hiyo vile ulisema, naona ukweli umeingia kutusaidia. Asante sana.
Asante sana. Naam, hebu tuelezee tu wewe kama mmoja wa washikadau, kiongozi, kufika hapa hali imekuwaje na kuanzia sasa tutakuwa tukishuhudia nini?
Unajua, nimekuwa natembea sana huku Kisii kama Mama County, nashangaa sana kwa nini wale walikuwa wanatengeneza soko hawaweki choo, waweke maji, waweke stima. Sasa unapata soko iko na wana collect hiyo, wanachukua revenue kutoka kwa wanabiashara. Unachukua revenue kwa mtu hana choo, Mtu anaenda wapi? Aya, sasa tunapeana borehole zenye ziko na stima. Hakuna mtu atakataa leo kwamba bills za Kenya Power ni kubwa sana. So hii yangu leo nimekuja nione nifufue hii borehole, niwawekee solar. Solar ndio tunaweka, ndio hii solar inafanya Crispin maji iko 24 hours, wamama wakosi maji. Sasa wamama kama hawa wanajitafutia, sio kazi yao kujipea maji, sio kazi yao kujipea choo na kujipea soko mzuri. Kazi yao ni kuja kuuza ndio mchukue revenue. Sasa huyu mtu wa revenue unakuja kuchukua revenue gani? Na mama akisikia kwenda choo, kuna choo ni kila saa, kama mtu umekula vizuri ni kila saa. Sasa mtu anafanya namna gani? Unless useme ukuli, na hata saa zingine pia hata ukikosa kukula ile maji lazima utasusu. Kwa hivyo choo ni muhimu. Watu wanakuja kutengenezea watu masoko, wa make sure hizo vitu nne ziko muhimu: maji, barabara mzuri, choo na stima. Kama hakuna stima, wacha watu wapewe sola ndio iwasaidie na vitu vingine. Na la mwisho, niongee tu na Gen Z tu kidogo. Tafadhali mtu asiende ku demonstrate kama amelewa. Enda tu fanya peaceful na msiharibu biashara za akina mama. Akina mama hawa participate in anything na mambo ya serikali. Wasifukuze wamama sokoni, wamama wavunjike miguu waanze kwenda hospitali. Vitu zingine hazina maana hata kidogo. Asante.
Naam, Nimrod, ulivyosikia hapo ndio taswira kamili katika soko hili la Suneka katika eneo hili la Bonchari. Tutakuwa tukiendelea kuzuru ili tuweze kuona mahali ambapo mradi huo unafanyika na vile vile kuzungumza na washikadau vile vile mbalimbali na hata kupata kujua nini haswa kilichosababisha miradi kama hii ama mradi kama huu hapa kuweza kusimama kwa takriban muda huo wote. Kwa hivyo tutakuwa tukipata mapumziko mafupi, kisha tutakuwa tukirejea na matangazo na taarifa zingine zaidi kutoka maeneo mbalimbali kote nchini.
Thank you.